Jana mechi ilivyokuwa inaendelea ilikuwa ni mechi yenye kasi sana. Mechi yenye kasi sana mara nyingi huwa kama Simba akishindwa kucontrol mpira, kwa maana ukawa upande wake, huwa nyingi zinawapalia. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya viungo wake. Viungo wake wengi sio watu wenye spidi, kwa maana ya Ngoma na Kagoma. Kagoma yuko slow, Ngoma naye yuko slow. Wana faida tu ya kuwa kimo chao, yawezekana wakafika kwenye matukio mapema kwa sababu ya kimo, kwa maana hatua zao zitakuwa kubwa, lakini kwenye reaction ya timu pinzani wakiamua wapige pasi za mbali ni ngumu wao kureact, labda wakipita kwenye pasi fupi fupi. Jana Azam FC waliligundua hilo, kuna muda walikuwa wanapoteza mamlaka na mpira, lakini wakaanza kureact kwa pasi ndefu, pasi ndefu mpaka Kagoma afike sio leo, mpaka Ngoma afike sio leo. Kilichotokea ikawa inailazimu Simba mabeki wawe active muda wote, kwa maana Kapombe aende arudi, Mohamed Hussein aende arudi. Mechi kama hiyo lazima watachoka, na kwa Simba ukiifuatilia huwa isipocheza mfululizo kwa aina ya mpira wanaocheza huwa ni ngumu kuwa na concentration kubwa, kwa sababu inakubidi muwe karibu karibu, mpasiane, muondoke wote, muwajibike kwa pamoja. Tofauti na timu zingine, yawezekana wakatengeneza gap kubwa, shimo, wakatumia pasi ndefu, mtu mmoja akaondoka na mpira, wengine wanakuja kumpa backup, wanapata matokeo. Dakika zilivyokuwa zinakwenda kulikuwa na uhitaji mkubwa. Concentration ya Ngoma ilikuwa inakwenda inapungua, na huwezi kumlaumu kwa umri wake na kwa kimo chake. Kocha alitakiwa alione lile, afanye substitution ambazo huko nyuma amewahi kuzifanya kwenye michezo tofauti. Okejepha yupo, Mavambo yupo, ni wachezaji ambao alikuwa akiwatumia kimkakati pale ambapo wanaongoza 1-0, afu hiyo mechi hauhitaji kuwa na tamaa sana kutafuta magoli mengine zaidi ya wewe kulinda kila ambacho ulicho nacho. Mimi nifikiri baada ya goli la pili alitakiwa kufanya substitution kuanzia kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alikuwa amechoka. Ukimtazama matendo mengi alikuwa akipoteza mipira sometime kwenye kupasi, yani hafanyi tena movement ndefu, anapata mpira anataka kupasia hapo anakosea. Zilitokea kama mara mbili tatu hivi, wakawa wana recover. Hamza alifanya kazi kubwa sana, lakini dakika za mwisho Nouma alikuwa anahitajika na ameshawahi kumtumia kwenye michezo tofauti tofauti ya kimkakati kwamba kwa hivi sasa beki wangu wa pembeni Mohamed hawezi kupush tena, unamuingiza Nouma ambaye anaweza kukaba na kaondoka kwa speed ama akapiga pinpoint pass, na amekuwa akifanya hivyo. Kwa Donald Ngoma, kwa Fabrice Ngoma ulikuwa unamhitaji Mavambo, ulikuwa unamhitaji Okejepha kuja kuongeza nidhamu ya kiulinzi, lakini umempoteza mlinzi wako mapema ambaye ndo mwenye spidi. Kwa wale walinzi wote wa Simba watatu, Che Malone ndo mlinzi mwenye spidi, kwa maana anaweza akafanya recovery kwenye maeneo marefu zaidi na akarejea kwa haraka. Anaweza akafanya tani ya haraka hata kama akipinduliwa na mshambuliaji kwa mara moja, na uwezo wa kutani na kurecover, tofauti na Karaboue Chamou, tofauti na Hamza. Hamza ni ile man to man akiwa anakutazama, inawezekana usimbiti, lakini ikitokea mpira umezungushwa upande wa pili, na tuliona mipira mingi sana ya cross ilikuwa ikiwapita wanashangaa mpaka inakwenda upande wa pili, hata reaction yao kwenye baadhi ya cross ulikuwa unaona ni ndogo. Sasa kama huna Che Malone ambaye ndo ana speed, maana kuna watategemea viungo wako wakati wasaidie mpangilio wa mabeki. Kwa maana mabeki wakitanua kwenda ku recover kwa Kapombe, kwenda ku recover kwa Mohamed Hussein, katikati hapa Kagoma anakuwa mlinzi wa kati, alafu anayefuatia namba 8 kwa maana ya Fabrice Ngoma awe hapa ku receive rebounds ama kuzuia movement za washambuliaji ama viungo wa timu pinzani wanaokuja kuangalia mipira ya cross inayozagaa. Dakika za mwisho concentration hiyo haikuwepo, na Fadlu Davids yeye ndo alikuwa kocha, alikuwa ndo mtu wa kwanza kupoteza concentration. Kwa maana nilimuona baada ya goli la pili alikuwa anadili na mashabiki kuliko concentration ya uwanjani. Yes, hiyo ni moja ya kitu ambacho kinakufanya pengine usione movement za wachezaji wako na makosa yao, which is tukiwa fair, Ngoma alideserve adhabu kubwa kwa maana faulo zake ambazo zisipopungua 4 mpaka 5 zilideserve njano ya kwanza na njano ya pili ndani ya mchezo, pengine angeweza kuconcede red card kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa haraka, movement za haraka, yeye reaction zake ziko slow, anajikuta anagonga miguu ya watu, anajikuta anashika watu ama mwili kabisa kwa ujumla unacheza mtu kwenye off position. Maana yake nini? Alideserve kuadhibiwa, lakini hakupata hata kadi ya njano. Ni good kwake kwa sababu alikuwa na bahati. Nani Kagoma pia dakika za mwisho Alimkanyaga Faisal, nadhani Faisal alikuwa amemtambuka anaondoka, akamkanyaga, hakuadhibiwa hata kwa kadi. Zote hizo zilikuwa kama mwalimu na concentrate, wale watu walikuwa wanahitaji mbadala ili kuweza kusaidiwa.
Na Aboji, kwa kile ambacho umekizungumza jana, unakubali kwamba mwamuzi alikuwa kwa upande wenu wa Simba?
Hapana, tutakuwa tunamhukumu kwamba alikuwa upande wa Simba.
Umesema ngoma ilihitaji kupatiwa kadi kutokana na kilichotokea.
Ni madhaifu. Madhaifu haya, ukisema alikuwa upande, manake aliamua kuchagua.
Okay.
Mimi nayatemu kama ni madhaifu ama kitaaluma yake aliona haistahili. Lakini mara nyingi huwa Arajiga ukimfuatilia kwenye mechi zenye tempo kubwa, kuna mechi huwa anaamua kutoa kila kinachostahili. Kama unastahili kadi anatoa papo hapo bila kujiuliza. Alafu kuna mechi huwa anaamua kuipoza mwenyewe, yani ile pressure isiwe kubwa, anaipunguza, watu wacheze mpira, anaacha kutoa kadi. Kwa hiyo ni aina yake ya uamuzi kwangu mimi kwa mfuatilia Arajiga. Kuna mechi anakuwa yuko straight vibaya mno, ukizingua ni kadi anakuonya. Lakini kuna mechi pia ambako unashangaa unasema unaamua anadili na saikolojia za wachezaji, kwa maana kuwapoza wote na kuwakumbusha kwamba wewe pia nilikusamehe pale, endelea concentrate na mechi, tuchezeni, twendeni watu waone mpira. Kwa hiyo ni aina yake ya uamuzi. Kuhukumu kwamba aliamua kuchagua upande, hapana, kwangu mimi siwezi kufika, kwa sababu amesha prove kwenye mazingira ya aina hiyo hiyo kwenye mechi zingine.
Sawa.
Kama Azam aliathirika hapo sasa Azam wao watahukumu, ila kwangu mimi
Sawa, na Aboji utakuja hapa kuzungumza namna ambavyo kikosi chenu kinatakiwa kuimarishwa licha kwa nia ubingwa wa ligi kuu, lakini pia mpo katika michuano ya kimataifa.
yeah.
Lakini kwa upande wako Majani amezungumza Aboji kwa namna ambavyo kwa maana refa alivyokuwa hajatoa kadi kwa baadhi ya matukio ambayo yamefanyika uwanjani.
Yeah.
Na hapa sauti haiko sawa kidogo, lakini kocha wa kikosi cha Azam Fadlu Davids kwa upande wake yeye amesema anaamini bao la pili ambalo lilipata Simba, lile tukio halikuwa faulu, ila refa aliamua kutoa faulu, ila na waheshimu marefa, lile tukio halikuwa faulu. Kwa upande wako kwa maamuzi na hata kipindi cha kwanza half time, ukipita katika page za mitandao ya kijamii ya Zaka za Kazi, ofisa habari wa Azam FC aliuliza huyu mwamuzi kwamba hana kadi mfukoni kwake, kwa sababu kuna matukio ambayo yametokea hasa wachezaji wao wakifanywa faulu lakini hakuadhibu kuwa kwa kadi. Pengine kwa Arajiga wa Tanzania amekuwa akimwamini kuwa ndio mwamuzi ambaye anaweza kuhandle mechi kubwa. Kwa mechi ya jana, kwako wewe katika zile kumtem kwa alama, unaweza ukampa alama ngapi Arajiga na hiko alichokizungumza kocha wa Azam yuko sahihi kwa maana lile goli la pili halikuwa foul?
Kwanza kwa alama 9 ya 10.
Okay.
My respect sana kwa Arajiga. Amezungumza vizuri sana Aboji. Arajiga ni moja ya marefa ambao nishawahi kuona akitoa penalti mbili kwa faida ya timu moja ndani ya mchezo mmoja.
Okay.
Arajiga pia nishawahi kumuona ametoa penalti moja, nyingine ilikuwa penalti lakini watu washafungwa zaidi ya 4, unatoa ya nini? Umeona? Kwa hiyo anajaribu kuweka kuna muda games, unajua mpira wa miguu hivi sasa nchini kwetu umekuwa kwa kiwango kikubwa. Na in football unasema kwenye football ambayo ina develop ama ipo kwenye usasa na inakuwa. Kitu cha kwanza ambacho ukitaka kukiona ushindani ni intensity and speed. Watu wengi hawakuelewa, hata kipindi kile Said Ramovic anasema hii ligi intensity ndogo tofauti na wapinzani ambao tunakutana nao, wakafikiri labda ni ushindani. Ni uharaka wa matendo ukiwa na mpira na usipokuwa na mpira. Ule uharaka wa matendo ukiwa na mpira usipokuwa na mpira, muamuzi wa mchezo lazima na yeye awe sharp vibaya sana. Yaani muda wote huo umefocus na mpira, muda wote huo unazunguka, huo unahakiki kwenye kila tukio, hauzidi mita 2, mita 3, unauona, unaliona tukio ili uweze kulitatua kwa wakati mmoja. Kuna incidents moja kipindi cha kwanza, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalia ilikuwa penalty. Walifanywa mpira ulikuwa una kasi, sijui alikuwa nadhani yule kama alikuwa ile Herodiano.
Alikuwa Diaby. Mpira niliona lile tukio wa Simba Mohamed Hussein akiwaambia mwamuzi kwamba imegusa mkono.
Yes. Umemgusa. Yes. Na ile kiharaka haraka refa hajaangalia vizuri, akiweka tuta huwezi kukataa, mpira umemgusa mtu kweli kwenye mkono. Lakini ukiangalia na mwingine nilimsikia commentator akasema ulikuwa kwenye nini? Kwenye eneo lake. Hapana, yani position haikuwepo, ila mpira ulianza kugonga kwenye mguu wa mchezaji then ukagusa mkono. Kwa maana yake ni ngumu kisheria, ni ngumu kumgusa baada ya kugusa mguu ukija kwenye mkono, hii reaction ni ngumu kuitatua kwa sababu Hata kwenye sheria ipo, mpira ukigonga kwanza kwenye kiungo cha ambacho kiko sahihi, ukifika kwenye mkono huwezi kuweka foul au huwezi kuweka penalty. Kwa hiyo ile, lakini watu wa Simba waliona kama refa pale kawafanyaje, na ilikuwa tayari washafungwa, panicking. Kwa hiyo shinikizo lipo kwa kila upande pale ambapo matokeo uliyoyategemea hayajafika. Kwa hiyo mimi kwangu naona Arajiga alijitahidi mno kuhakikisha Mzizima Dabi inakuwa na intensity, inakuwa na mvuto, kwa sababu sisi tunaotazama mpira tunataka tuvutiwe na aina ya mpira tuliouona. Hakuna mtu yoyote anaweza akasema kwamba alipoteza muda wake kuangalia mechi baina ya Simba na Azam, kwa sababu mpira ulikuwa
Kwa hiyo kocha wa Azam hakuwa sahihi kwa yeye kumlaumu mwamuzi.
kila upande upo sahihi kwenye hisia. Unakumbuka tulivyozungumza hata kipindi kile cha mbunge wa kule Singida. Ile anaizungumza kwa upande wake kutokana na kutoridhishwa.
Tulizungumze tukio lenyewe ambalo coach refa ameamua kwamba ni foul. Wengine wanasema kwa maana lile tukio lilipaswa kuwa kona, kwa sababu hata kibendera hakunyosha bendera juu kuashiria kwamba pale ilifanyika foul. Yeye ndo alikuwa karibu na tukio lilivyofanyika. Wewe kwa macho yako ulivyotazama hapa na Kipenga Xtra, watu wanataka kutoka na neno moja. Lilikuwa ni mpira wa namna gani? Kwa maana ilikuwa ni foul kweli ama ni mpira wa kona? Scenario ilikuwaje?
Ndugu yangu, mimi Arajiga.
Ile tukio la Kibu kwangu mimi ni yale matukio tunayosema mwamuzi akiadhibu faulo ni sawa, na hata kama asingeadhibu ni sawa, kwa sababu kwa mwanzo, kwa jicho la kwanza linakuwa na utata.
Okay.
Yes. Kwa jicho la kwanza tu linakuwa na utata. Kwa nini? Beki wa Azam wakati anaugusa ule mpira ulirudi kwa Kibu. Kibu sio alikuwa anashambulia, huyo akatandika reli, mpira akaugusa, ukarudi kwa Kibu kwenye movement ya haraka, Kibu akaugusa. Kama ni kona haikustahili kwa sababu ule mpira aliugusa Kibu.
Na okay.
Mwili wa Kibu ukakuta tena miguu, wakati unagusa mpira ambao umeblokiwa na beki, ukakuta tena miguu ya beki ipo imetandika reli. Na ndicho mwamuzi alichokiona, ile block ya mwisho ya kwamba Kibu amemove na mpira ambao ukablokiwa, ukarudi tena kwenye miguu ya Kibu akiwa kwenye movement, na Kibu akaikuta miguu ya beki.
Kwa hiyo lilikuwa ni faulo halali.
Kwa jicho la kwanza akitoa ni sawa na asingetoa ni sawa. Ni matukio ambayo kwenye football huwa tunayaona kama hakuna usaidizi wa VAR, ni matukio yanayokuwa controversial kwa sababu namna incidents inavyotokea, inatokea kwa haraka kwenye eneo ambalo pengine kwenye direction moja ama nyingine umezibwa, basi yawezekana kama angeamua kumuuliza mwamuzi wa pembeni angeweza kumsaidia kwamba nilichokiona ni hiki, sio kona na sio foul, kwa hiyo ni goal kick kwa sababu mpira ameugusa Kibu. Lakini kwa jinsi miguu ya Kibu ilivyobaki kwenye reli iliyotandikwa na beki wa Azam, kwa mwamuzi unayelifuatilia tukio kwa nyuma, ile ni obstacle.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa, lakini twende tukatazame kwa uchache. Muda unakimbia kwelikweli. Zidane Sereri alipaswa kuwa man of the match kwa namna ambavyo mechi ilikuwa.
Yes, moment nzuri inaamua mchezo mkubwa wenye kasi na kila kitu umetokea.
Okay.
Bench concentration yake kubwa mbele ya watu wawili, Mohamed Hussein na golikipa, bado baada ya kuwatambuka ile hakukata tamaa, akafuatilia akaenda kumaliza. Of course and deserve, ilikuwa ni moment ya mechi.
Na Simba ametoka kucheza na Azam, anakwenda kucheza na Coast, kwenda kucheza na Yanga. Unaona akivuna alama tatu na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwania ubingwa.
Sio mechi rahisi, sio mechi rahisi hususan kwa msimu huu. Hakuna mechi ambayo inatabirika sana mpaka pale itakapochezwa, ila ni mechi ambayo ukiangalia Coastal na Simba, historia inaonyesha Simba yuko juu kwenye kupata matokeo dhidi ya Coastal, lakini haimaanishi hakuna ushindani. Hata mechi ya kwanza KMC pale Simba ni kama waliua mechi mapema, goli mbili za haraka, lakini wakashindwa kuzilinda, zikaja zikarudi. Hiyo inakuonyesha kwamba sio mechi rahisi wala haiamulii kwa historia kwamba Simba amekuwa akishinda sana dhidi ya Coastal. Kwa hiyo mpaka pale mechi itakapochezwa unaweza ukasema kitu kwamba maybe Simba alikuwa bora kwenye eneo hili na hili, lakini ukiweka kwenye makaratasi mzani kwa mara ya kwanza utauweka kwa Simba. Ukija kwenye mechi ya dabi, umeniuliza mechi ya mbali sana lakini ni mechi ambayo kwa mara ya kwanza tu mimi nimekuwa nikisema kila siku, kwa mara ya kwanza timu bora ambayo imekamilika ni Yanga. Wanaweza kawa na madhaifu ya hapa na pale, huwa inatokea kwenye football.
Kuwa na madhaifu ya hapa na pale, lakini timu ambao wamekaa pamoja wachezaji muda mrefu, vipaji vya mchezaji mmoja mmoja, unaona Yanga wakiwa ahead. Lakini football inataka nidhamu, nidhamu ambayo mwalimu atakuja nao baada ya kuwasoma hao wenye uwezo na kila kitu, ndio ile ambayo kimbinu itamsaidia na anaweza ka outshine Azizi usimuone siku hiyo, Pacome usimuone siku hiyo, ukashangaa anaibuka nyota mwingine maybe Chasambi siku hiyo, kutokana na mpango kazi baada ya kusoma. Lakini kwenye football mimi huwa najitahidi kuangalia timu ya kwanza kwanza kwenye ubora. Yani mimi napenda mpira mzuri, kwa lazima niangalie kwanza ile timu ya kwanza kwenye ubora, mwingine nimwachie eneo la mbinu kwamba hebu auchukue ubora wa mpinzani wake aje ashindanishe na mbinu zake, amu outshine, tumpe credit zake. Alafu kuna ile timu ambayo regardless haitakuwa kwenye ubora wa 100%, ila kwa jinsi ilivyo kwa msimu huu ikishinda sio story. Kwa hiyo kwenye dabi Yanga inakuwa ya kwanza, Simba wakija kiufundi na mbinu nzuri hawazuiwi kumfunga Yanga kwenye ubora na kumuonesha kwamba bwana wewe una madhaifu hapa licha ya yote.